Fitness. Karibu tena katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, nipo na kaka yangu, umeona bana, rafiki yangu, champion King Mada Maungo. Emane, katika historia ya mchezo wa boxing Tanzania, huwezi ukazungumzia boxing ya Tanzania bila kumtaja King Maungo. Bana, ni bondia mkongwe. Yani mabondia wale ambao mabondia wale ambao ni waasisi wa mchezo wa ngumi ambao useme yani wamepita katika vyama vingi, wamepita katika zile ngumi zinazotakiwa, zile ngumi za kisasa na kubadilisha mchezo wa ngumi kuwa katika hadhi ya juu zaidi kimataifa. Bana, ni bondia ambaye amepita katika idara zote za ngumi, amecheza amacha. Umeona maana baada ya kucheza amacha, ametoka amacha, ameajiriwa na jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Umeona maana akiwa bado anacheza ngumi na amestaafu, ameacha, ametoka jeshini, amerudi, amecheza professional boxing. Umeona amekuwa bingwa. Amekuwa bingwa mara nyingi, si mchezo. Bana, kwa hiyo bana ni bondia ambaye si wa kawaida, ni bondia ambaye ni wa viwango, yani viwango vile vya ubora. Lakini katika hali ya sasa mchezo wa ngumi jinsi unavyokwenda, ngumi zimekuwa na ushindani sana, ngumi zimekuwa na mwamko mkubwa sana. Ushaelewa maana. Kama ushai kumsikia bondia anaitwa Mandonga Mtu Kazi. Mandonga Mtu Kazi safari hii anakuja kukutana na King Mada Maungo. Bana, sasa tunataka tupate picha halisi kinachoendelea ni vipi? Je, mchezo utakuwa utaisha salama kweli?
Kwa maana hiyo nataka niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba pambano itakuwepo siku hiyo. Naomba mashabiki waje kwa wingi kwa sababu Mandonga amekuwa akiongea mara kwa mara. Sasa nataka niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba Mandonga hajawahi kupigwa. Safari njoeni muone anavyopigwa. Na bahati mbaya au bahati nzuri, kuna wakati ametembelea Chanika akasema kwamba alimpiga Mbero na safari atampiga Mada Maugo. Nataka niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba Mandonga ni bondia mdogo sana, ni bondia ambao yani katika Watanzania mimi nashindwa kuelewa kwa nini wanapenda vitu vya ovyo kama mambo ya Mandonga. Niwaambie Watanzania nimecheza mapambano mengi ndani ya nchi na nje ya nchi. Nimecheza hapa Afrika, nimecheza Asia, nimecheza Ulaya. Nimekumbana na mabondia wengi wazuri, mabondia wenye nguvu, sio bondia mvuta bangi kama huyu Mandonga. Nataka niwaahidi Watanzania kwamba Mandonga pigo nitakayompiga, baada ya kumpiga nitapiga wale waliompiga, ndio nataka nianze nao, kama yule Gorola yule wa Uganda, kuna huyu wa Mbagala huyu wale wavuta bangi waliompiga, ndio nataka nianze nao. Kwa maana na Gorola Moses.
Nani Gorola Moses?
Baada ya kumpiga nataka wale waliompiga Mandonga ndio nianze kuwapiga, ndio naanza sasa hivi narudi kivingine.
Mando. What?
Nataka niwaambie wapenzi wa ngumi na Watanzania kwa ujumla kwamba kwa bondia kama Mandonga sio wa kujiandaa naye sana. Ni bondia ambao najua kwamba naenda kufanya mazoezi kwa sababu mwezi wa 5 tarehe 17 nitakuwa na game pale Russia Moscow. Kwa maana hiyo kwa Mandonga naenda kufanya mazoezi. Lakini katika kufanya kwangu mazoezi kwa Mandonga ni kipigo ambacho hajawahi kupigwa kwa sababu amepigwa na mabondia wa Tanzania, lakini kipigo ambacho nitampiga hajawahi kutokea. Nataka niwaahidi wa Tanzania na Wanarorya na Wanakowaki kwa ujumla kwamba mimi kama King Mada Maugo nimetumwa na Wanarorya na Wanachanika. Kwanza nimshukuru Otino Igogo ambao ni mzee wangu kwa kunidhamini, Lame Kairo kwa kunidhamini katika pambano hili, na mkuu wa mkoa na mbunge wangu wa Rorya. Nataka niwahakikishie kwamba sitawaangusha wana Rorya kwa ujumla, sitawaangusha wana Mara kwa ujumla, sitawaangusha kwa kanda ziwa kwa ujumla, sitawaangusha wanachanika kwa ujumla, sitawaangusha mashabiki wangu kwa ujumla. Waje wamuone King Mada Maugo wa zamani ambao nimepiga mabondia wakali hapa Tanzania, kwamba narudi kivingine. Ndio maana ngumi yangu ambayo ilimpiga Chiwa wakati unaanza professional boxing inaitwa Ndukulu Sudkucho.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo ngumi inaitwa Ndukulu Sudkucho ndio itafanya kazi hiyo. Hiyo ngumi hiyo haitamwacha salama Mandonga, kwa sababu kitendo cha kumpiga atakuwa nakufa taratibu. Baada ya kucheza naye tarehe 11 mwezi wa 4 ataanza kufa kidogo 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 mpaka kufika 2005 wakati nagombea ubunge jimbo la Ukonga atakuwa ameshakufa. Kwa maana naomba Watanzania kwa ujumla, mashabiki wangu wategemee kwamba nitampiga, lakini atakufa sikioni.
Kwa ile yani tunaweza kusema kwa kifupi inaitwa silence killer.
Ya.
Yani inakuwa taratibu.
Taratibu, taratibu inaanza na kichwa, inaanza kuna unyayo kidogo kwenye mapaja, kifuani, kufika kichwani ndo nakufa. Kwa maana hiyo nimempa baada ya kumpiga tarehe 11 mwezi wa 4.
Kwao Morogoro.
Yeah.
Na nashukuru sana promoter ameamua kufanya pambano hili Morogoro pale kwao.
Yeah.
Nataka nimpige Mandonga mbele ya mamake mzazi, babake mzazi, mke wake na watoto wake na babu yake na shangazi zake, hata kama kuna wapenzi wake, nipige pale mbele ya wazazi wake na ndugu zako, ili ndio wajue kwamba Mada Maugo ni mtu aina gani. Sisi watu wa Rorya hatutaki kuongea sana, tunataka tuongee kwa vitendo. Kwa maana hiyo alichomfanyia Saidi Mbelwa ambao tunaishi naye Chanika, naenda kulipiza kisasi. Niwaambie tu wanachanika kwa ujumla kwamba sitawaangusha. Mimi kama King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Ukonga, sasa hivi nimeacha kugombea Rorya, sasa hivi nagombea Ukonga. Kwa maana hiyo hata kwenye uchaguzi wa 2025 naomba wanachanika mnipokee kwa mikono miwili, nitakuwa mbunge wenu katika jimbo letu la Ukonga.
Asante. Hebu tuambie, na ikitokea amekupiga?
Atatokea wapi?
Eh?
Mtu wa Rorya anapigwa? Na waahidi wa Tanzania na nakuahidi wewe kama mtangazaji Dragon, niamini kwamba kipigo ambacho nitampiga Mandonga haijawahi kutokea. Ngumi yangu naijua, ndio maana si nilicheza na Kiduku, nadhani wewe ulikuwepo Morogoro. Hadi leo hii ukimwambia kwamba bondia gani anamuogopa Tanzania hii, anasema Mada Maugo sio mtu. Ndio maana hataki hata kucheza na mimi. Wewe ulikuwepo siku nikacheza naye mpaka refari kafanya figisu figisu aka disqualify pambano wakati nilikuwa nashinda. Nadhani wewe ulikuwepo. Kwa maana hiyo leo hii baada ya kumpiga nitapiga wengine, alafu ndio narudi kwa Kiduku. Hata Kiduku leo mwambie apewe milioni 50 acheze na Mada Maugo. Anasema yule right yake bora upigwe na nani miguu ya punda, lakini sio kupigwa na mkono wa Maugo. Ni hatari kuliko teke ya punda.
Anastahili kucheza na wewe au vipi?
Mimi nimeshangaa Mandonga kuomba kucheza na mimi baada ya kumwambia Meja Semunyo kwamba naomba nicheze na Mada Maugo. Sijui kwamba aliona nini kwangu, lakini mimi nashukuru kwamba amekubali. Lakini mimi kwa Mandonga sijaona aliyecheza naye bondia mzuri. Labda alicheza na Said Mbelwa ndio bondia katika waliocheza nao. Said Mbelwa mimi nakaa naye Chanika, lakini alimdharau. Alikuwa afanyi mazoezi muda wote, alikuwa kwenye biashara zake, lakini najua ndio amecheza naye. Labda na bondia tena mwingine ni yule wa Kenya yule anaitwa nimemsahau kidogo.
Daniel
Daniel Wanyonyi.
Wanyonyi.
Ndio nadhani bondia aliyecheza naye. Wengine aliocheza nao wote naweza nikasema maraprap tu, hajacheza na bondia.
Nani? Golola Moses Ogana.
Gorola Moses ni kickboxer, ni mtu ambaye anaongea kama yeye, lakini ni mtu ambaye anategemea nguvu, lakini hana technique. Sasa ameingia kwa Mada Maugo ambao nina technique na tactics. Kwa maana hiyo ni vitu ambavyo nimesomea. Ukae ukijua kwamba ndani ya jeshi la wananchi nimesomea mambo ya physical fitness training, utimamu wa kimwili.
Yeah.
Kwa maana hiyo nimefundisha wanajeshi mapambano mbalimbali, kwa sababu mimi nimecheza judo, nimecheza kung fu, nimecheza karate, nimecheza boxing. Kwa maana hiyo nataka kuambia kwamba hata wale mafandi walionifundisha ngumi jinsi ya kukabiliana na adui, najua kwamba walinifundisha na nimeiva vya kutosha. Mimi hata mitaani watu wawili watatu wanne hata waje na wapanga, na nina uwezo wa kukabiliana nao. Kwa maana hiyo mtu kama Mandonga ambaye anapiga kelele tu, unajua Watanzania wanapenda vitu vya ovyo. Kama mtu Mandonga unakuta Watanzania wanapenda wanapiga nao picha. Ndio kama kuna Mtanzania mmoja hivi alisema mbona kufa na kunywa pombe, watu wakatokea kumpenda mpaka wakampeleka South Africa. Alikuwa anaitwa nani? Kuna jina moja na baba nakufa kwamba analewa pombe, watu wakatokea kumpenda.
Nani?
Nimesahau jina lake. Kwa maana watu wa Tanzania niwaambie wasipende vitu vya ovyo ovyo. Ndio maana nilipenda sana kauli ya Makonda siku ameitwa pale Mlimani City kwamba anaitwa Pierre, jamaa anaitwa Pierre, alikuwa akinywa pale kurasini, anashika bia, mama nakufa nakufa, akaitwa Makonda pale Mlimani City kwamba yeye ndio mgeni rasmi, kale kafupi.
Yule mfupi yule.
Mandonga nani Makonda akasema kwamba watu wa ovyo kama hawa msio mnatuletea. Ndio kama Mandonga. Mandonga ni mtu wa ovyo. Kwa mfano mimi kama mimi kulingana na jina langu, mimi ndio niliyetangaza Rorya kwa ujumla. Mimi na Dijara Rungu katika wilaya Rorya. Ndio Rorya inasikika na watu wanajua Maugo akiongea unajua huyu anatoka Rorya. Sasa wewe mtu kama Mandonga anaweza katangaza na mtu wa ovyo kama Mandonga anaweza katangaza Morogoro. Kwa maana niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba nimejiandaa vizuri chini ya kocha wangu ambao ni mke wangu. Nataka niwaahidi wa Tanzania, kocha ni mke wangu, ndio kocha wangu.
Kocha wako ambaye ndio kocha wako.
Ameniandaa vizuri kisaikolojia, niko vizuri kama unavyoniona, bodi yangu unavyoona. Siwezi nikakaa meza moja na mtu kama Mandonga, sio hadhi yangu. Mandonga hajawahi kupigiwa wimbo hata wa taifa. Mimi nimepigiwa wimbo wa taifa zaidi ya nchi 7 au nchi 8, lakini yeye hajawahi. Mandonga amepanda ndege kutoka hapa kwenda Nairobi, ambapo ndege anaopanda mimi daladala kwangu. Mimi nimepanda ndege kubwa kubwa ambao nafika napokelewa. Sasa Kenya hapa atapokelewa na nani? Zaidi kupokelewa na wauni tu wavuta bangi waliokuwa wanampokea. Kwa maana niwaambie Watanzania kwamba Mandonga kae mkao wa kupigwa, sio mkao wa kusema kwamba nimpige kidogo, na mpige kikweli kweli kisawa sawa. Baada ya kumpiga sasa narudi kwa wale waliompiga, ndio naanza kuwapiga, ndio nakuja kwa kiduku. Hapana, niliamua unajua wakati naacha jeshi 2008 bado mshahara ulikuwa mdogo. Mimi nimeacha nikiwa na cheo cha koplo. Wakati ule nilikuwa nafanya kazi, nimefanya kazi mbali nani vikosi mbalimbali, 42KJ Songea, Mgulani, Makambako, si Mbeya, si wapi. Lakini nilikuwa nikienda likizo nyumbani lazima niuze ng'ombe ndio nirudi tena, kwa sababu mshahara ulikuwa mdogo. Wakati huo nilikuwa nacheza amacha, nimekuwa bingwa mabingwa, klabu bingwa Afrika, nimefanya vizuri sana ndani, nikiwa ndani ya jeshi la wananchi, nikiwa nacheza amacha. Baada hapo nikaamua kuacha jeshi baada ya kwenda kuishi nje kidogo, nikarudi nikaamua kujiunga na professional boxing. Lakini upande wa jeshi siko upande wa jeshi sasa hivi, mimi ni raia mwema. Lakini kijeshi wanasema mwanajeshi astaafu, kwamba kwa maana inapotokea jambo lolote utaitwa swala yoyote na utapewa bunduki na utaingia vitani endapo wakikuhitaji.
Kwa sababu una kila kitu kina anachostahili kuwa nacho mwanajeshi.
Ya, kila kitu najua.
Yes, komando komando, kazi kazi. Bana, vipi mchezo wetu wa ngumi jinsi unavyokwenda hapa nyumbani Tanzania, chini ya kamishna yetu ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC, unaonaje? Vipi, iko poa? Una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi?
Mimi kwanza naweza nikawaambia Watanzania mimi ni makamu wa mabondia Tanzania.
Makamu wa rais.
Makamu mwenyekiti wa mabondia Tanzania. Nataka niwaambie Watanzania kwamba mimi niligombea umakamu mwenyekiti wa mabondia Tanzania kwa kutetea mabondia wenzangu, kwa sababu mimi kama bondia najua mabaya, magumu na mazuri ambayo tunapitia. Haki zetu tunaibiwa na watu wachache. Mimi nimepigana na nikiwa na mwenyekiti wangu Kaseba, Jafet Kaseba, ambao tumepambana na chama chetu cha ngumi, ambapo ni kamisheni ya ngumi, mpaka kuna mabondia walikuwa wakienda Ulaya walikuwa wanakatwa 5%. Lakini tumepigana, tumepigana, imefikia hatua mpaka wakatugawanyisha na viongozi wenzetu kama wajumbe, makatibu, wakatugawanyisha tukabaki vita moja mimi na Kaseba. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba BMT wametupa sapoti mpaka kuanzia wiki hii tunaanza kuchukua 5% ambayo tulikuwa tukililia ili iweze kusaidia mabondia. Ukiangalia kuna bondia mwenzetu alifariki pale Mwananyamala kama sikosei, kwa kukosa ya Roger Mjeshi, kwa kukosa tu shilingi 600,000, ingawa hela zao, hela zetu, hela za mabondia zinakatwa, walikuwa wanachukua commission lakini haisaidii mabondia.
Ndio. Roger Mjeshi.
Lakini sasa hivi juzi tulivyokaa tukaenda commission tukawaambia kwamba lengo letu kubwa sisi sio kwamba tunachukua ile hela tunatumia, tunataka tuchukue hii hela tuweke kwenye account. Endapo bondia yote atauguliwa, tunachukua ile hela inamsaidia, na hiyo hela tunataka tuchukue 3% tunapeleka kwenye chama kuhusu kusaidia mabondia. 2% itakuwa inasaidia matatizo madogo madogo, lakini katika 3% hiyo tutakuwa kila baada ya mwezi tutakuwa tunaangalia mabondia wangapi wameenda nje na wamerudi na kiasi gani. Tutaanza na maboksa 10 10 kila baada ya miezi mitatu, maboksa 10 tunawakatia bima ya afya. Kwa maana hiyo mabondia sasa hivi waje kwenye chama chao. Na bahati nzuri juzi BMT wamesema kwamba sisi kama viongozi wa mabondia, bondia atakayekataa kujiunga kwenye chama au bondia atakayekataa kutoa 2%, tuna uwezo hata akisaini kwa promoter kinyemelani, siku ya pambano tuna uwezo wa kumshusha chini au kuchukua polisi na tukamweka ndani, kwa sababu katiba yetu inasema hivyo na kanuni. Kwa maana mimi niwaombe wa mabondia wenzangu wajiunge kwenye chama chao. Wale waliokuwa wanawadanganya sasa hivi hawana nguvu kama sisi chama chao cha mabondia. Nimeshirikiana na bondia mwenzangu mwenyekiti wangu Kaseba, tumefanya kazi vizuri. Kwa maana hiyo chama chetu cha mabondia tuko salama, na niwaahidi kwamba sisi tuko tayari kufa kwa ajili yenu, ili hata kizazi kitakachokuja, hata sisi tukitoka madarakani, waje wakute tumeweka njia safi ambao mtafaidika kupitia njia ambayo tumepitia sisi kama mimi na Jafet Kaseba.
Champion King Mada Maungo, tumepiga stori nyingi sana kuelekea pambano litakalofanyika Idi Pili tarehe 11 mwezi wa 4 kati yake yeye na Mandonga Mtu Kazi. Ametoa ahadi kwamba Mandonga lazima apate kipigo cha uhakika ambacho hajawahi kukipata. Mane, sisi yetu macho Tukiamini kabisa kwamba fight itakuwa nzuri na yenye kuvutia, na naamini kabisa mashabiki wa mkoa wa Morogoro na mashabiki wa mchezo wa ngumi Tanzania nzima watapata burudani hii ya mchezo wa ngumi za kulipwa ambayo naona itakuwa live kabisa kupitia Azam TV. Bana, asante sana Mada Maugo.
Asante ndugu yangu.
Nashukuru sana. Karibu tena man.
Asante sana, tuko pamoja mwanangu. King Mada Maugo, niko hapa Alpha Fitness Store hapa Kariakoo. Ndugu zangu, maboksa wenzangu, angalia vifaa vilivyotanda hapa. Nashangaa mabondia wenzangu, mnakaa mnavaa vitu vya ovyo ovyo. Angalia vitu kama hivi, ukija hapa unapata kwa bei rahisi. Njooni hapa karibu na China Plaza utapata vifaa vya ngumi. Angalia kama hii headgear, kuna hivi gloves zimetapakaa hapa. Ndugu zangu, mimi kama King Mada Maugo nimekuja kununua vifaa hapa. Nawaambia mabondia wenzangu, njooni tununue vifaa kwa bei rahisi. Angalia vitu kama hivi. Boxer haitakiwi unacheza sehemu chafu. Boxer lazima uwe msafi kama Mada Maugo nilivyokuwa msafi hivi. Angalia Alpha Key Fitness inatutengenezea, imetuletea vitu kutoka nje ya nchi. Kwa maana hiyo ukiangalia vifaa vimetanda hapa. Ukiwa unataka dumbbell kama hivi, una uhakika wa kufanya mazoezi yako, hata kwa kutengeneza mikono. Ndugu zangu, mabondia wenzangu, njooni. Sio kwamba mnakakaa mnafanya mnapata hela alafu kazi yenu kuonga. Hakuna kuonga. Fanyeni mazoezi, mtengeneze mwili. Safari nacheza na Mandonga, nimenunua vitu ambavyo najua kwamba nitahakikisha kwamba safari kipigo ambacho nitampiga Mandonga, vifaa vyote nimenunua kutoka kwa Alpha Key Fitness. Kwa maana hiyo nataka niwaambie kama King Mada Maugo, na waombeni, njooni mabondia wenzangu, njoo tufanye, tununue vitu. Tukikaa angalia kama ring boot hivi. Sasa hivi nimetoka kuchukua hapa ring boot nyekundu. Hii ndio ring boot ambayo nitavaa siku ambayo napigana na Mandonga. Mandonga, ukiona nimevaa kitu chekundu kama hiki, ukae ukijua kipigo kinakuhusu. Nataka nikuombe au nikuambie, aga mamako, aga babako, aga mke wako, aga watoto wako, kwamba tarehe 11 siku ya Idi Mosi ndio siku hiyo ya kufa kwako. Asanteni sana, karibuni sana hapa mnunue vifaa vya michezo. Hapa tuko Alpha Key Fitness Store Kariakoo. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.